Siku hakika zinahesabika kuelekea Novemba 5. Hii ni siku ambayo Wamarekani watafanya uchaguzi mkuu, wakiwa sasa wanaangalia taswira ya kampeni jinsi ambavyo zinaendelea katika hatua ya lala salama. Hapa tunazungumzia ushindani uliopo kati ya wagombea wawili ambaye ni Donald Trump aliyewahi kuwa rais wa Marekani, lakini pia Kamala Harris ambaye kwa sasa ni naibu rais wa taifa hilo. Nafasi zao za kuwa tayari wameshakaa madarakani kwa nyakati tofauti katika taifa hilo la Marekani zinafanya uchaguzi huu nao uendelee kuwa na mvuto zaidi, kuona ni kwa namna gani watu ambao tayari wanajulikana katika kipindi chao cha uongozi wamefanya nini na wanaweza wakawashawishi vipi wa Marekani ili kuchagua na kupata kiongozi ajaye wa taifa hilo. Tunaofanya mjadala huu katika hatua hii za lala salama, tukiangalia ni kwa namna gani yanaendelea kujiri katika majukwaa ya siasa, pengine yana uwezo ama nafasi ya kubadilisha upepo wa kisiasa kwa wanaoendelea kupiga kura katika taifa hilo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mimi ni Raymond Nyamwihula, hii ni Chekeche, karibu sana. Tunaye Abdul Shakur Abud akiwa kule Washington nchini Marekani. Yeye ni mhariri mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA ambaye anafuatilia siasa za Marekani lakini pia siasa za kimataifa. Abdul Shakur Abud, karibu sana na tunashukuru kuwa nawe katika mjadala huu.
Asante sana kwa kunikaribisha, niko tayari.
Shukran, asante sana. Tunazungumza naye wakati ambapo wagombea wote wawili Trump na Harris wapo Texas. Kulikoni katika jimbo hilo?
Huko jimboni Texas ni kwamba tunajua ni jimbo ambalo ni jimbo wa Republican, lakini kilichotokea ni kwamba Harris amekwenda Texas kwa sababu ya kuzungumzia haki ya wanawake kujiamulia swala la uzazi, na hiyo inatokana na kwamba Texas ni jimbo mojawapo ambalo lina sheria kali la kupiga marufuku utoaji mimba. Kama tutakumbuka, mahakama kuu iliondoa sheria ya muda mrefu ya kukubali utoaji mimba hapa Marekani, na hivi sasa majimbo mbalimbali yanachukua hatua kutokana na uamuzi huo kupiga marufuku zaidi, hasa majimbo ya Marepublican. Kwa hivyo amekwenda tu kutoa ujumbe huo, manake anaona kwamba huko ndo kuna sheria kali ya kuzuia watu kutoa mimba, madaktari wanaweza kuhukumiwa wakiwa wametenda kitendo hicho. Kwa hivyo ni hali ambayo alikwenda kueleza juu ya swala hilo. Trump naye amekwenda huko Texas kwa sababu kuna mashindano makali katika baraza la Senate, wabunge wa baraza la Senate. Kuna mbunge au tuseme senator wa muda mrefu Ted Cruz amekuwa bungeni karibu miaka 30, anakabiliwa na changamoto kali kabisa kutokea mgombea mweusi wa chama cha Democrat ambaye itakuwa ni mara ya kwanza. Kwa hivyo anajaribu kuhamasisha watu kwenda kupiga kura, naye Harris vile vile kuhamasisha watu wapige kura mgombea wa chama cha Democrat. Kwa hivyo ni matokeo muhimu, kwa sababu mbali na kiti cha rais kuna mashindano, nani atalidhibiti baraza la Senate na baraza la wawakilishi katika bunge ya Marekani.
Kwa hiyo tunachoweza kusema hapa kwa tafsiri unayoitoa Shakur ni kwamba pamoja na kwamba hili ni eneo ambalo linajulikana ni kwa muda sasa limekuwa chini ya wa Republican, lakini katika uchaguzi huu inaweza kusema kwamba ni jimbo ambalo halina mwenyewe, ama tafsiri si sahihi?
No, lina mwenyewe bado, lakini ni kwamba kama alivyosema ni mashindano makali, kwa vile Harris inaonekana atashindwa Texas, lakini mgombea wa chama cha Democratic katika baraza la Senate yeye anaweza kushinda. Kwa hivyo unaona inaweza kugawika mara mbili hapo, upande wa rais ikienda upande kwa Trump na upande wa baraza la Senate likienda upande wa Democratic. Kwa hivyo ni muhimu sana, maanake itabidi ukumbuke kwamba baraza la Senate wa Democrat wanalishikilia wakiwa na kiti kimoja tu, na kipoteza kimoja hapo Republican wanachukua udhibiti.
Sawa sawa. Sasa umezungumzia nafasi ya ukiweka kando ugombeaji wa urais, lakini pia inapigwa karata kuangalia kwa namna gani nani anapata wajumbe wengi kwenye baraza la Senate. Katika hatua hizi za lala salama kwenye uchaguzi wa Marekani, ni majimbo gani mengine ambayo tunatarajia kushuhudia wagombea hawa wataweka kambi kuelekea hiyo Novemba 5?
Katika upande wa rais, watu watawekea kambi kina Kamala Harris na Trump ni Pennsylvania, North Carolina, Wisconsin, Michigan ambapo kuna ushindani mkali. Vile vile Arizona, jimbo la Arizona kuna ushindani mkali. Majimbo hayo, kuna majimbo 7 ambayo hadi hivi sasa haijulikani nani atapata ushindi, na ni majimbo muhimu kabisa kama inavyojulikana swing states au majimbo yenye ushindani mkali kabisa. Kwa mfano jimbo la Pennsylvania kuna wajumbe 19 wanagombania. Kwa hivyo hawa wajumbe 19 wanaweza kumsababisha Trump ashindwe, akishindwa atashindwa urais, na Kamala Harris Akishindwa Pennsylvania kwa mfano, anakuwa na mlima mrefu wa kupanda kuweza kunyakua majimbo mengine kuweza kupata ushindi, na hapo ndio maana itakuwa muhimu. Ni majimbo hayo 7 ambayo wamekita kambi katika mashindano hii siku ya mwisho hizi.
Tunaona kwenye kampeni za Trump tukiangalia kila mgombea na vitu ambavyo anavizungumza zaidi. Upande wa Trump, hata kabla ya kwenda Texas na hata umeingia Texas, miongoni mwa vitu ambavyo wanavizungumza kwenye majukwaa yao ni swala la uhamiaji na mipaka. Inaonekana kwamba wanalisisitiza zaidi. Hili lina faida gani kwao kisiasa katika kuvuna pengine wajumbe wengi wa Senate na hata kupata kura nyingi za urais?
Kwa bunge la Senate na kwa upande mmoja swala la uhamiaji ni muhimu vile vile, lakini swala la uhamiaji linajitokeza zaidi katika majimbo ya kusini kama hiyo Texas, New Mexico, California. Sasa swala kwa nini limekuwa muhimu ni kwamba Trump amelifanya swala lake muhimu, naye anaongoza, anaungwa mkono na 69% wa Marekani kuhusu swala la uhamiaji, ikisemekana kwamba anaweza kutanzua. Hali ya uhamiaji ni kwamba katika miaka hivi karibuni karibu watu milioni 1 hadi milioni 2 wasio na vibali wanapita kupitia mpaka wa kusini kutoka Mexico wanaingia Marekani. Watu hawa wanatoka nchi kama Venezuela, wanatoka Mexico, wanatoka Peru, nchi ambazo za Amerika Kusini na Kati ambapo kuna ghasia, Haiti. Kwa hivyo wanaingia kwa nguvu huku. Sasa swala hilo limekuwa swala kubwa na tete. Wameingia katika miji ya Marekani, wengine wamejikita katika njia za barabarani nje, hawana mahala ya kukaa. Kwa hivyo Wamarekani wameingia wasiwasi. Kwa hivyo Trump amelichukulia swala hili. Utakumbuka alipokuwa rais mwaka 2016 alisema atajenga ukuta kuzuia watu kuingia. Hakujenga ukuta wa kutosha, alisema Mexico italipa, lakini hivi sasa wanahisi akirudi swala hili ni muhimu sana. Ni swala ambalo yeye anasema habari za uongo kuhusu hali wahamiaji wanawapokonya Wamarekani nafasi zao za ajira, wanaleta uhalifu, wako wabaya na hivyo. Kwa hivyo ameweka mandhari ambayo watu wa Marekani wengi wanadhani wahamiaji ndio wabaya. Kwa hivyo imekuwa swala muhimu katika kampeni. Hila nani Kamala Harris halichukulii kwa mbele sana, kwa sababu yeye anachukulia swala la utoaji mimba zaidi. Kwa hivyo ndio maana swala la uhamiaji limekuwa juu kabisa katika ajenda ya uchaguzi.
Pamoja na kwamba Trump amejikita kwenye hilo la uhamiaji na umegusia namna ambavyo pia Kamala naye ana hoja zake ambazo anazipigia chapuo. Tumeona kwenye mkutano wa hivi karibuni akiwa na Barack Obama na hata katika baadhi ya mikutano wanaishikilia hoja ya kwamba kumhusisha Harris pamoja na jamii ya watu wa kipato cha kati. Hii ni hoja ambayo ina nguvu ama ni mtaji kiasi gani kwa kambi ya Harris kuelekea kupata kura nyingi zaidi kwa Marekani?
Ni muhimu kabisa kwa sababu hali ya maisha imekuwa magumu kama tunavyojua duniani nzima, uchumi uko mzito, lakini ingawa uchumi wa Marekani unaimarika, idadi ya watu wasiokuwa na ajira imepungua. Hivyo swala la uchumi limechukua nafasi ya juu vile vile. Watu wanataka kuona kwamba hali ya maisha ni muhimu. Sasa katika kambi ya Harris amekuwa akisema atapunguza kodi na ushuru kwa watu wa tabaka hilo la kati ulipotaja, lakini Trump anadai kwamba atapunguza kodi kwa wale matajiri. Kwa hivyo kina Harris wanachukulia kwamba Trump anatetea matajiri, wakati Democrats inafahamika kwa muda mrefu inatetea watu wa tabaka la kati. Kwa hivyo Harris amebeba swala hili, lakini hata hivyo Harris anashindwa na Trump katika uchunguzi wa maoni kwamba Wamarekani wanaamini kwamba Trump anaweza kutanzua swala la uchumi bora zaidi kuliko itavyokuwa Harris. Kwa hivyo ni ushindani vile vile, lakini Harris katika siku hizi za karibuni ameweza kupunguza mwanya huo kati yake yeye na Trump. Kwa hivyo anaweza kuweza kupunguza hali ya kwamba anaweza kushinda au asishindwe kutokana na swala la uchumi. Kwa hivyo swala la uchumi ni muhimu sana, watu wanaangalia nani anaweza kutetea maslahi yetu. Kwa hivyo watu wa tabaka la kati na chini wanahisi Harris ataweza kutetea maslahi yao zaidi, kwa sababu ametoa mapendekezo ya kupunguza ada ya shule, kuweza kupunguza pesa kununua nyumba na kupunguza pesa katika elimu. Kwa hivyo ni mambo ambayo Trump hatozungumzia, hazungumzii.
Nimkumbushe tu mtazamaji tunayezungumza naye ni Abdushakur Aboud. Yeye ni mhariri mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA ambaye anazungumza nasi akiwa Washington nchini Marekani, na tunaangalia uchaguzi mkuu katika hatua hizi za lala salama nchini Marekani. Shakur, umezungumzia kitu ambacho pia kinatengeneza hoja katika uchaguzi wa Marekani kuhusiana na kura za maoni na namna ambavyo inaonekana Harris anapunguza ule mwanya uliokuwepo awali katika baadhi ya majimbo. Ni vitu gani ambavyo vinaonekana vinampa turufu zaidi katika hatua hizi mpaka ionekane kwamba sasa katika yale majimbo yenye ushindani kweli kura za maoni zinaonyesha kwamba sasa ni mshike mshike wa hali ya juu?
Inaonekana kwamba jana pametokea uchunguzi huo wa maoni ambao unaonyesha kitu ambacho watu wengi hawakutarajia, ni kwamba wako sare. Harris na Trump wako 48 kwa 48, lakini katika baadhi ya majimbo yenye ushindani mkubwa ni kwamba Kamala anaongoza katika majimbo 4 yenye ushindani na Trump ni matatu. Kwa hivyo hata hivyo, licha haya yote wanaongoza kwa 1% zaidi. Kwa hivyo ni ndogo sana, hatuwezi kujua mpaka dakika ya mwisho, maanake itategemea vile vile watu watakaojitokeza kupiga kura. Maanake kuna ile hali kwamba wakipungukiwa na watu wanaojitokeza kupiga kura, chama kimoja kikaleta watu zaidi kupiga kura, hapo vile vile kuna hatari. Kwa hivyo mambo ambayo yanajitokeza katika majimbo haya ya ushindani, ukichukulia Michigan ambapo kuna Waarabu na Waislamu wengi, wao wanashikilia swala la vita vya Mashariki ya Kati, hasa Gaza, wamekasirika sana. Wengi kati ya Waislamu katika jimbo hilo wameamua hawatopiga kura, au wakipiga kura hawatomchagua kati ya Harris na Trump, na hilo ni jimbo lenye ushindani. Na Harris akipoteza kura hizo anaweza kupoteza jimbo hilo, na akipoteza jimbo hilo, kwa mfano, ni hapo sasa Trump akilipata jimbo kunakuwa na hatari. Kuna kura 15 za wajumbe wa uchaguzi. Kwa hivyo ni ushindani mkubwa. Unaona, utakuta Pennsylvania ni jimbo lingine ambalo ni kubwa, wagombea wajumbe 19 wa baraza la wawakilishi au baraza la uchaguzi ambalo linahitajika. Na hapo swala la Pennsylvania zaidi ni swala la nishati, manake kuna uchimbaji mafuta ambao wanatumia mfumo ambao unajulikana fracking, ambapo wanatumia maji kwa nguvu kwenda mpaka chini alafu kuvuta mafuta, lakini inaharibu mazingira, lakini ndio biashara kubwa katika jimbo hilo. Kwa hivyo mwanzo Trump anaunga mkono swala la fracking, Harris alikuwa haungi mkono, alafu sasa anaunga. Kwa hivyo jimbo hilo lina ushindani mkali sana, ambapo wagombea wawili lazima wapate ili kuweza kupata ushindi.
Kuna ambao wanasema kwamba kura hizi za maoni zisiwashughulishe sana watu kwa sababu mwisho wa siku wanaofanya maamuzi ni wananchi. Hoja kama hii unaitazama vipi kwa namna ambavyo unazifahamu siasa za Marekani na namna ambavyo pia kura hizi za maoni zimekuwa zikitoa taswira ya mwelekeo wa uchaguzi kwa kila hatua inapofikia hatua kama hii?
Naam, uchunguzi wa maoni huu ni muhimu kwa sababu historia imeonyesha kwamba mara nyingi huwa inatokea sawa, mara nyingi sana hapa Marekani. Lakini takumbuka katika uchaguzi wa 2020 au 2016 wakati wa Trump na Hillary Clinton, watu wengi walidhani Hillary Clinton atapata ushindi, lakini mpaka saa 6 saa 7 za usiku ikaja ikaibuka kwamba Trump amemshinda Hillary. Kwa hivyo ilikuwa mara ya kwanza imekuwa sio sahihi. Kwa hivyo tangu wakati huo mashirika yanayofanya uchunguzi huu wa maoni wanahisi kwamba ni muhimu kuangalia kila aina ya mashindano, kila aina ya maswala ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo hivi sasa uchunguzi huu wa maoni umekuwa muhimu sana na umekuwa pana. Wanaangalia ni wanawake wangapi watajitokeza, wanaangalia watu wenye asili ya Kiafrika ni wangapi wanamuunga mkono Trump na wangapi wanamuunga mkono Harris. Wanaangalia maswala mbalimbali, swala hivi sasa kama tumezungumzia swala la uhamiaji, swala la utoaji mimba, swala la uchumi inachukua nafasi. Kwa hivyo wanachanganya idadi hizo, alafu wanakuja na hesabu zao. Kwa hivyo hivi sasa watu wengi kweli, kama wanavyosema, tusiangalie, lakini kwa njia moja au nyingine inatoa matokeo ambayo yanakuwa karibu sahihi. Tunaweza kusema 80% hadi 90% inatoa taswira ya kweli katika mashindano haya, na kwa vile mashindano ni karibu sana hivi sasa mtu anaweza kuamini kwamba ni kweli inaweza kutokea hali hii. Kwa hivyo watu wanafuatilia kwa karibu. Kuna wale watu wanasema usiangalie, lakini hivi sasa kila mtu anaangalia idadi hiyo au hesabu hizo na wanaingia wasiwasi.
Asante sana Abdul Shakur Abud ni mhariri mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA ambaye anafuatilia siasa za Marekani na siasa za kimataifa, tukiangalia uchaguzi wa Marekani katika hatua hizi za lala salama kuelekea Novemba 5, na je, yanayojiri kwa wakati huu yana nafasi ya kubadilisha upepo kabla ya kujua Wamarekani wamefanya uamuzi wa aina gani? Mimi ni Raymond Nyamwihula, hii ni Chekeche, tutarejea hivi punde katika sehemu ya pili na ya mwisho. Asante na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho katika kipindi chako cha Chekeche, tukiangalia taifa la Marekani, taifa kubwa la kiuchumi duniani ambalo uchaguzi wake umekuwa na mvuto wa kila aina kwa kadri ambavyo wakiwa wanafikia hatua za kufanya uchaguzi. Na mwaka huu tunazungumzia wagombea wawili ambao ni Donald Trump, rais wa zamani wa Marekani, lakini pia tunamzungumzia Kamala Harris ambaye kwa sasa ni naibu rais, makamu wa rais wa taifa hilo la Marekani, hatua ambayo inatajwa kuwa inaleta mvuto wa aina yake kuona watu ambao tayari wameshakuwa kwenye nafasi tofauti za kuongoza Marekani sasa wanawania tena kuingia katika kiti hicho. Mimi ni Raymond Nyamwihula na hii ni Chekeche. Tunaye Abdul Shakur Abud, huyu ni mhariri mwandamizi wa Sauti Amerika VOA ambaye anafuatilia siasa za Marekani na siasa za kimataifa. Tunazungumza wakati huu ambapo taarifa ya chuo kikuu cha Florida, idara ya uchaguzi inasema kwamba tayari zaidi ya Wamarekani milioni 30 wameshapiga kura. Shakur, takwimu hizi zina maana gani kuelekea katika hatua ya mwisho?
Ni umuhimu sana uchaguzi wa awali unaofanyika katika majimbo mbalimbali, kwa sababu kawaida watu wa Marekani hivi sasa wanajitokeza kwa wingi mapema. Tunajua uchaguzi wa mwisho mwaka 2020 kulikuwa karibu 50% ya Wamarekani walikuwa wanapiga uchaguzi wa mapema. Kwa hivyo waliposema 30,000 ni idadi ndogo kulinganisha na mwaka huo uliopita, lakini bado kuna siku kadhaa zinazoendelea. Sasa umuhimu wa uchaguzi huu ambao watu wanapiga mapema ni kwamba kawaida watu wa chama cha Democratic huwa wanajitokeza kwa wingi, wanajitokeza kwa wingi kupiga kura. Haijulikani nani anampigia nani, lakini katika kwa Marekani utaratibu wa uchaguzi ni kwamba unapojiandikisha lazima useme uko katika chama gani. Majimbo mengi yanalazimisha mtu apige kura kulingana na chama chake. Kwa hivyo wanaangalia nani amejitokeza mapema, na katika majimbo mengi katika kura hizo za zilizohesabiwa karibu watu 30,000, inaonekana wa Democrats wanaongoza katika majimbo mengi, lakini kitu kimejitokeza, wa Republican vile vile wamehamasika, wamejitokeza kwa wingi, wamepunguza mwanya uliokuwepo, na hii inatokana na kwamba Trump tangu alipoingia katika utaratibu wa uchaguzi amekuwa akisema kura hizi zinazopigwa mapema zina wizi, kunawezekana kuwa na wizi. Kwa hivyo akiwaambia wafuasi wake msende kupiga kura zenu mapema, na imedhihirika kwamba chama cha Democrat daima kilikuwa kikipata ushindi kutokana na kura hizi. Kwa hivyo ni muhimu sana. Hivi sasa amebadilisha, ameona atashindwa, amewaambia wa Republican wajitokeze, ndio maana amejitokeza. Kwa hivyo kura hizi za maoni au kura hizi za awali ni muhimu kabisa kuweza kujua nani anaweza kupata ushindi, kwa sababu ikiwa wapigaji kura wengi wa Democratic wametoka, hiyo ni ishara nzuri, lakini inaonekana kwamba mwanya umepunguka wa chama cha Democratic, wameanza kuingia wasiwasi, na hivi sasa katika siku hizi 12, 11 zilizobaki wanajitokeza, hawazungumzii nini, hawazungumzii tena masuala muhimu, wanazungumzia swala la kwenda kapige kura zako, kwenda kapige kura yako, manake idadi ya watu wanaojitokeza ni muhimu zaidi kuliko swala lolote lile.
Katika siasa za Marekani inatambulika kwamba kuna lile kundi linalotajwa la wapiga kura ambao hawajafanya maamuzi. Katika hizi hatua za mwisho, hawa nao wana nafasi ya kubadili upepo, pengine tunauona hata kwenye kura za maoni.
Inaonekana, lakini safari hii inaonekana ni wachache kabisa kulingana na takwimu hizo za mwisho zilizotolewa. Inaonekana ni watu kama 2% au 3% ambao hawajaamua. Watu hao ambao hawajaamua ni wale watu ambao tunaambia wanabadilisha misimamo yao au wanapiga kura kulingana na hisia, ni nani wanahisi anaweza kuongoza nchi. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanajulikana wapiga kura huru. Hawa hawajiunganishi katika chama kimoja au kingine, au wengine wanaunganika kutoka chama cha Democratic au Republican, lakini wanaweza kupiga chama Mdemocrat akapigia chama cha Republican, Republican akapigia chama cha Democratic. Kwa hivyo idadi hiyo ni ndogo sana, na kawaida hiyo ndiyo idadi ambayo hufanya mageuzi na hufanya maamuzi muhimu. Ukichukulia mfano hivi sasa wako sare 48-48, Harris na Trump.
Halafu unaambiwa kuna 2% ya wapiga kura ambao hawajaamua. Wakati watakwenda kupiga kura siku ile tarehe 2, hujua watapiga upande gani. Tusichukue mfano tu wale 2% wakapiga wote Harris, Harris anapata ushindi. Wale 2% tuseme nusu tu wakampigia Trump na nusu wakampigia Harris, tunakuta tena tuko katika hali ya kwa sare. Kwa hivyo ni muhimu sana watu hao kuweza kuwapata, ndo watu ambao Harris na Trump wanawafuatilia hivi sasa, kuangalia wanataka. Na watu kama hawa wanaangalia sana maswala mengi. Kuna wale ambao tumeona wanaangalia maswala ya maadili, wengine wanaangalia swala la utoaji mimba, wengine wanaangalia uchumi na wengine wanaangalia mfano uhamiaji. Kwa hivyo ni watu ambao ni muhimu sana katika uchaguzi wa Marekani.
Kitu kingine ambacho, Shakur, kimekuwa kinaleta mjadala ama hata utata kwa watu ambao pengine wako nje ya Marekani ni ule utaratibu ambao unatengeneza kura za wananchi na kura za majimbo. Imefikia hatua watu wengine wanasema kwa mtindo ambao tunaona kwa Marekani, kwa taifa kubwa kama hili, ni kama demokrasia yao inalegalega. Hebu tuweke wazi katika mchakato huu jinsi ambavyo inafanyika na maamuzi yake, licha ya kwamba wengine wanakosoa utaratibu huu.
Demokrasia hailegelegi kwa sababu kwamba mfumo huu umekubaliwa, uko katika sheria za upigaji kura. Ni kama kwamba mnakwenda mpira alafu mnasema sheria ni hivi, penalty itapigwa ikiwa mmetoka sare. Kwa hivyo ni hali ambayo ilikubaliwa toka taifa hili kuanzishwa zaidi ya miaka 260 iliyopita. Wakati marais waliokaa kuandika katiba walikuwa wanaangalia, je, rais atachaguliwa namna gani? Atachaguliwa na wananchi moja kwa moja au bunge lichague rais? Kwa hivyo wakafikia maridhiano kwamba majimbo, wajumbe katika majimbo watakuwa ndo waamuzi wa mwisho. Na hii inakuwaje? Kila jimbo lina wabunge katika baraza kuu, katika bunge kuu la taifa. Kila jimbo linakuwa na wabunge wa baraza la wawakilishi na baraza la Senate. Kwa hivyo wale idadi ile ndio inakuwa ndo idadi ya wale baraza la upigaji kura. Hivyo wako wajumbe 534 katika baraza hilo. Sasa tukichukulia jimbo la California, ndio jimbo kubwa kabisa, lina wajumbe 50. Wakipiga kura, Harris akishinda katika jimbo lile, zile kura 50 zote za wale wajumbe wa baraza la uchaguzi anapewa Harris. Kwa hivyo kuna ushindani mkali. Nimezungumzia Pennsylvania, ni wajumbe 19. Atakayeshinda anachukua zile 19. Sasa yoyote yule atakayeshinda majimbo mbalimbali, idadi ile ndio inachukuliwa, anapewa yeye. Kwa hivyo hiyo ndio inachukua na kuhesabiwa, na mgombea kiti cha rais anabidi apate 270 ili achaguliwe. Kwa hivyo idadi ya wajumbe katika baraza la uchaguzi ndo inahesabiwa, mbali na kuacha kando idadi ya kura za wananchi walio wengi, kwa sababu tayari kura zile za Pennsylvania, mtu akishinda pale, Harris tuseme ameshinda Pennsylvania, kwa hivyo anachukua zile kura 19. Anashinda California, anachukua zile kura 50 zilizowekwa. Kwa hivyo anakuwa yeye ndo amechukua ushindi katika bunge ile, alafu anakuja wanazihesabu, ndo anatokea mshindi, anachaguliwa kwa rais. Na hii inatokea katika uchaguzi wa rais peke yake. Baraza la Wawakilishi, baraza la Senate, wagombea wanachukua kura za wananchi moja kwa moja.
Sawa sawa. Kwa sababu muda wetu nao si rafiki, swala hili pia tusiliache. Tukiuangalia uchaguzi huu na maana yake katika medani za siasa za kimataifa, ni uchaguzi ambao pia unatazamwa katika mitazamo tofauti tofauti. Mathalan, wapo wanaojiuliza kwamba yeyote atakayeshinda anaweza kuwa na nafasi gani ya pengine kubadili upepo katika masuala ya vita vya Gaza, Ukraine na hata Lebanon tunaposhuhudia hivi sasa,
Naam, swala zuri kabisa. Katika kampeni zote Wamarekani hawaangalii sana maswala ya nje zaidi, wanaangalia maswala ya ndani, lakini misimamo ya wagombea hawa inafahamika. Wanasema kawaida sera za nje za Marekani ni sawa chama cha Democratic na chama cha Republican, lakini kuna tofauti kubwa kati ya Hillary na Trump. Inafahamika wazi Trump alipokuwa uongozi, Harris na Trump
kati ya Harris na Trump. Ndio.
katika uchaguzi, katika utawala wa Trump mwaka 2016, Trump anafahamika alikuwa karibu sana na Israel, alibadilisha ubalozi wa Marekani kwenda Jerusalem. Kwa hivyo yeye anafahamika kwamba akichukua madaraka anaweza kuachia Israel ifanye chochote zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Inafahamika ana ushauri mzuri sana na Netanyahu, na ameshasema katika kampeni akiona kwamba amechukua madaraka atamwacha Netanyahu amalize kila kitu ambacho anachukulia chama cha Hamas na Hezbollah kinafanya. Lakini Harris utachukulia msimamo wake ni kwamba anaunga mkono Israel, lakini vile vile ameshasema wazi kwamba maafa yanayotokea upande wa Palestina hayakubaliki. Kwa hivyo unaona kuna tofauti kabisa kati ya hawa wawili, ni kwamba Harris ingawa ataunga mkono Israel, lakini vile vile hatokubali kwamba ameshasema wazi haungi mkono mauaji ambayo yanatokea kule Gaza. Ukiangalia suala la Ukraine, wote wawili wako sawa, lakini Trump mara nyingi anasema yeye ana urafiki mzuri sana na Putin, ambayo inafahamika ataweza kumshauri rafiki yake aache vita. Upande wa Trump anasema vita vya dunia vote vitasitishwa, maanake yeye hatakubali. Harris kwa upande wake anachukuliwa kwamba ana udhaifu katika upande wa swala la vita, na hivyo wanatofautiana juu ya masuala haya. Masuala mengine yanaonyesha kwamba ya Afrika, masuala ya Ulaya, Harris anaongoza. Ukichukulia swala la NATO, Trump anataka NATO, nchi za Ulaya zijitegemee, ziongeze msaada wao zaidi. Harris anaona kwamba lazima washirikiane kwa karibu zaidi kukabiliana na masuala ya kimataifa. Kwa hivyo wanatofautiana kidogo, na ni muhimu sana kuona nani anaweza kuchukua uongozi, ingawa Marekani katika upigaji kura wao hawahesabu sana masuala ya kigeni.
Shakuru, nikushukuru sana kwa nafasi yako na kwa uchambuzi ambao umetupatia katika kipindi hiki.
Asante sana, nashukuru.
Naam, Abdushakur Aboud yeye ni mhariri mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA ambaye amezungumza nasi akiwa Washington nchini Marekani, na tumeangalia uchaguzi wa taifa hilo kubwa kwa uchumi duniani na namna ambavyo yanaendelea kutokea hivi sasa yana nafasi gani ya kubadili upepo katika hatua hizi za lala salama kuelekea Novemba 5. Wamarekani watachagua ni nani awe rais wao ajaye, Donald Trump ama Kamala Harris. Tutaendelea kujadili zaidi katika vipindi vyetu mbalimbali hapa hapa UTV. Mimi ni Remo Nyambuhula, tukutane wakati mwingine katika Chekeche nyingine na mjadala mwingine. Asante sana.